Chakula kitamu mwanangu.
Mkono wa Jeni huo mama, si unamjua tena Jeni kwenye mambo ya kupika. Yupo vizuri.
Mwanangu, mbona hata unajua kupika?
Wifi, ina maana sisi hatuli au? Au chakula umempikia mama yako peke yako?
Wifi, mbona chakula kipo kingi? Chakula tumeshaandaa mezani, tunasubiria mje mle kama kawaida, mjatokea. Sisi tufanyeje?
Hivi wifi, hiyo ndo namna ya kumkaribisha mama mkwe wako mezani kweli? Umeshindwa kumfuata mama kule aje mezani aje apate chakula? Au kwa vile mmepika kuku na biriani ndo maana? Eh? Wewe nakuuliza. Wewe hujui kwamba mama mkwe wako ndo chanzo cha wewe kuwepo hapa? Wewe unafikiri mama asingemzaa kaka ungekutana naye wewe? Ungekuwa unakula sasa hivi biriani kuku hapo.
Wifi, tafadhali naomba usinitoe kwenye mudi. Chakula tayari, karibuni mle.
Mwanangu, au unakosea? Kweli umemkaribisha mama mkwe wako mezani aje akapata chakula na sisi?
Yaani mama, chokochoko za huku ndani hutaziweza. Mambo ya huku ndani we aone tu hivi hivi. Wala hata sijakosea. Waga chakula kikisha hivyo wanakuja wenyewe. Na mara nyingi waga wanapenda kulia chumbani mwao. Sema tu kwa sababu amekuona wewe. Na sidhani kama wanakuhitaji hapa. Ndio maana maneno yamekuwa mengi.
He, jamani, nimewakimbia kidogo, nilikuwa nimeenda kuoga mara moja. Vipi mama, chakula unakionaje? Naam, chakula ni kitamu sana mwanangu Jeni, kama kawaida yako, mkono wako hujawahi kukosea.
Mbona kama ana kisirani? Kuna nini? Maana muona mikapa amebunda tu atakula hali. Au unaumwa dada? Unaumwa?
We mwanangu, hii nyumba hata sijui nisemeje. Kaja hapa wifi yake, kaanza kumlaumu kwamba hajamkaribisha mama mkwe wake mezani kuja kupata chakula. Kwa hiyo kafoka, katoa maneno makali afu kaondoka. Ndio namuona hivyo, hata kula hataki.
Eh? Ina maana kaifi kake kamekuja humu jikoni. Ngoja nimfuate huko nikamkomeshe. Mpuzi kweli mama. Yaani nyumba bila vipigo haiendi kabisa. Jeni, tafadhali achana nao. Unawajua lakini mbona wewe kila mgomvi? Si unawajua hao? Mama, ongea na mwanao, atakuja afi kwenye hii ndoa. Anang'ang'ania ndoa sana. Mama mkwe wenyewe hampendi. Kama nilivyokuambia. Mawifi wenyewe hawampendi. Kwani tusiondoke naye mama? Mbona tunaonekana kama ni watu wa shida sana? Ona sasa anavyonyanyasika, alafu anatetea ujinga. Mimi sijagombana na mume wangu, lakini mume wangu ananipenda, ananijali. Mimi kuhusu ndugu wa mume hata sina nao muda, watajua wenyewe. Nishachoka, nimechoka kupambana nao. Nimepambana nao sana tu, lakini naona nimefika mwisho sasa. Nachotakiwa kujali sasa hivi ni afya yangu tu na sio kingine. Sasa wewe kuto kusema oh, mume wangu ananipenda, oh, mume wangu ananijali. Haya, kwa nini asiwakataze ndugu zake kukuonea, hasa mamake? Au kwa nini asiwarudishe kijijini mkafurahia ndoa yenu? Mama, nishakwambia ongea na mtoto wako. Shauri yenu.
Habari za kushinda jamani. Mama, shikamoo.
Habari za kushinda ni mbaya kaka. Mama yako hapa hata kuitikia hawezi, njaa inamuuma, tumenyima chakula leo.
Lakini dada, mimi sitaki kabisa mambo ya uchonganishi. Mmenyimwa chakula, chakula sikipo. Si unaweza ukaenda ukajipikia.
Ajipikie wapi? Hana pa kujipikia. Jiko leo limetawaliwa na mkweo. Mama wa mkwe wako leo kaja humu ndani. Naye ndo kafanywa kama mfalme humu ndani. Sisi wengine tunaonekana hatuna maana. Tunaonekana kama hatujazaa mpaka tunanyimwa chakula. Wamepika kuku, wamejifungia kwa jikoni wanakula. Tutapikia wapi sisi?
Mama, lakini una uhakika na unayasema lakini.
Hivi wewe, hizo dawa ulizologwa wewe zitakwisha lini?
Ina maana uniamini hata mimi mama yako? Unamwamini mtu baki mwanamke uliokutana naye ukubwani. Mimi mama yako nimekubeba tumboni miezi 9. Uniamini? Unaona kama naongea mambo ya uongo. Haya,